Anayezaliwa kabla ya wiki 37 za ujauzito huchukuliwa kuwa njiti, yani preterm. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, watoto milioni 15 huzaliwa kabla ya wakati kila mwaka. Huzaliwa njiti ama kuzaliwa njiti bado ndicho chanzo kikuu cha vifo miongoni mwa watoto walio chini ya miaka 5, huku mzigo mkubwa ukiwa katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Wanji Sostin alitangamana na baadhi ya akina mama katika kaunti ya Bungoma waliopitia changamoto hiyo na kutupambia makala ya afya.
Tunazuru kijiji cha Siritanyi kwenye eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Hapa ni kwenye boma la Maureen Mulongo ambaye ni muuguzi katika moja ya vituo vya huduma ya afya eneo bunge la Bumula. Licha ya kuwa mhudumu wa afya, Mulongo ana mengi ya kuzungumzia kuhusu kuzaliwa kwa watoto njiti baada ya kumpoteza mtoto wake wa kwanza na wa pili akaponea baada ya kuzaliwa akiwa na wiki 31.
Anything to do with the profession, like it can't ring your mind. Like I felt like I was losing her. And I had the previous pregnancy whereby I lost the baby. But so this one, I also had that notion that I was going to lose my child. But the support I got from the nurses, the doctors, my friends, my family, it kept me going.
The first one mwenye alipass away, I was not around. Nilikuwa mbali, akazaliwa akapelekwa kwa nursery. Unfortunately, he passed away. But with this one, alizaliwa nikiwa niko.
Anatupa taswira kamili ya namna mtoto njiti anavyokuzwa kwenye kitengo cha hospitali kinachohudumia watoto, yani Newborn Unit NBU.
In NBU, you are not so much in contact with the baby. We have some hours for feeding. At least you will see your baby. Sometimes they are on oxygen. But in a kangaroo, you are with your child. Your child is always on your chest. Like you meditate on your child, that bond, yani, that motherhood, you see. You feel so good more than when the child is in NBU. Kangaroo is much better for psychological and physiological of the baby and the mother.
Anasema kuwa uvimbe wa mfuko wa uzazi ni ugonjwa ambao ulikuwa ukimwandama na changamoto nyingine.
For that previous pregnancy that I lost the baby, I was having fibroids. But I was told with the Dr. Barasa that they are reducible. So when I was having the second pregnancy, the scans didn't show any fibroids, but I was having these complications like backache, abdominal pains, until I was following up with Dr. Barasa, but at that 1 week, I delivered.
Martin Haemba ambaye ni mumewe Maureen anasema kuwa ni ghali sana kulea watoto njiti, asilimia kubwa ya gharama za nyumba zikipewa kipaumbele kwa mtoto.
Njia ambayo kanatakikana kakae na mama kama kangaroo, ama mimi kukashika kama kangaroo, hiyo mpaka ukue ufuate masharti, na hiyo maziwa yake nana is expensive. 18, kitu kama 1800 ni malizi wiki na mbaya is a continuation. Sasa unaona tension yote inarudi vitu kama hiyo. Mama ako hapa, mtoto kanyonyi, maziwa imekatika ya mama. Sasa tukafuata hivyo, lakini bahati mzuri kaka survive.
Kando na Maureen ni Grace Hasola ambaye pia alipatwa na changamoto hiyo, mwanawe akizaliwa na miezi 7 kutokana na kondo la nyuma kuziba njia ya uzazi, yani placenta previa.
My baby came at 7 months. I was actually having a placenta previa, of which after straining a little bit, I started bleeding, which led to emergency, and I was operated on. At first, I was scared. I cried.
I was called to see the baby. After CS, you can't go immediately. So I went there after like 12 hours. Huh? So they showed me like, this is your baby. I had never seen such a tiny baby. That was my very first time to see such a tiny baby. So when they showed me that this is my baby, I was like, are you sure this is my baby? I almost ran away because I didn't believe. And I thought she would live and die. I cried, to be honest, I did.
Katika hospitali ya rufaa ya watoto ya Bungoma tunakutana naye Angela Barasa ambaye amelazwa na wanawe pacha wamewekwa kwa NBU wakiendelea kukuzwa kufikisha uzani hitajika wa kuzaliwa.
Wakati nilizaa mtoto wa kwanza alikuwa na 2.5, alafu wa pili alikuwa na 2.7. Wakati walipelekwa NBU walipunguza kilo. Saizi venye wameletwa KMC, wako na mmoja mkubwa ako na kilo 2, 2.09, alafu wa pili aka 2.36.
Kulingana na takwimu za shirika la Kenya Demographic and Health Survey KDHS mwaka 2022, takriban watoto njiti 134,000 huzaliwa kila mwaka, wengi wakifariki au kuishi wakiwa na matatizo ya kiafya. Kati ya watoto 1,000 wanaozaliwa, 21 huaga dunia. Felistas Makoha ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya rufaa ya watoto ya Bungoma anatufafanulia kikamilifu visababishi vya watoto njiti katika kaunti ya Bungoma.
For maternal factors, it includes maternal conditions, mainly pregnancy-related hypertension, commonly known as preeclampsia, is one of the conditions that is commonly associated with the prematurity. We also have infections like malaria, HIV also contributing to prematurity. Extremes of age, if you have mothers who are very young, the teen mothers and the older mothers are at risk of having preterm babies. When you go to placental factors, placental abnormalities like placenta previa, placenta abruptio also contribute to babies being born preterm. The moment the mother starts bleeding, the baby has to be delivered regardless of the gestation age. For fetal factors, multiple pregnancies, like in this county, there's a lot of twin and even triplet pregnancies. Those who are multiple tend to be born before their term. And also congenital infections like CMV, toxoplasmosis, rubella can also contribute to babies being born preterm.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Tuangazie mengine. Gavana wa Kakamega ambaye pia ni mwenye